Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, fa ya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani wacha Mungu ndio waliofaulu. Na yeyote ambaye hatojivisha vazi la takwa ikawa ndio vazi lake la kawaida katika maisha yake, mtu huyo atazunguka akipituka huku na kule, hali ya kuwa yupo uchi, hata kama amevaa nguo. Na nguo bora kwa mwanadamu ni kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii, na hakuna kheri kwa yule ambaye atakuwa asi mbele ya Allah katika amri na makatazo yake. Ahadi yetu ni kwamba wiki hii tutaendelea katika kuisimulia sira ya Bwana Mtume Muhammad ili tupate kumjua, na tukimjua ndipo tutakapompenda, na tutakapompenda ndipo tutakapomfuata, kwani yeye ni qudwa, kama ilivyokuja katika aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yeyote yule Muislamu katika pahala popote alipo, wadhifa wowote aliyokuwa nao, hali yoyote ya kimaisha aliyokuwa nayo, nafasi yoyote katika jamii aliyowepo, aliyopewa na watu, basi qudwatuhu sayyiduna Rasulullah. Katika hiyo nafasi, katika hapo pahala, katika hiyo hali uliyokuwa nayo, basi kigezo chako na kiigizo chema ni Mtume. Fa in kunta shaban faqudwatuka Muhammad, in kunta shaykhan kabira sin qudwatuka Muhammad, in kunta musaliman qudwatuka sayyiduna Rasulillah, wa in kunta muhariban kadhalika qudwatuka Muhammad, wa in kunta tajiran tutajiru fil amwal qudwatuka Muhammad. Yani ukiwa kijana kiigizo chako ni Mtume, kwa sababu Mtume hakushushwa kutoka mbinguni tu, alizaliwa na baba na mama na akakua Kama alikuwa kijana vile vile kama wewe. Sasa ukimsoma Mtume katika ujana wake alikuwaje, ndo kigezo chako. Na sio kijana tu, Mtume alikuwa mzee pia. Kaondoka katika ulimwengu huu na umri wa miaka 63, na kulikuwa katika maisha yake hayo ya uzee kuna mafunzo. Kwa hiyo hata wewe mzee uliyepitukia miaka 50, kigezo chako ni Mtume Muhammad. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfanyibiashara. Historia yake inasema aliondoka katika biashara ya Bibi Khadija akaenda Syria, na si Syria tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi rihlati za kibiashara hizi alizisafiri rihlat ash-shita'i was-sayf. Yeye na Maisara tunasimuliwa katika historia nzuri ya Bwana Mtume vipi alikuwa akiuza na akinunua na akitumia akili yake katika biashara mpaka Bibi Khadija akafurahishwa, kwa sababu alikuwa mfanyakazi katika mali ya Bibi Khadija, aliajiriwa Bwana Mtume na Bibi Khadija katika mali yake. Kwa hiyo wewe mfanya biashara, ukiwa unakwenda huku na kule kwa ajili ya biashara, msome Mtume Muhammad alifanyaje biashara. Lakini pia ukiwa mpiganaji katika mambo ya vita, labda Mtume alipigana vita na maadui zake. Lakini pia ukiwa mtu wa mikataba, Mtume alitilia na mikataba na watu wake katika Sulh al-Hudaybiyah, ni ushahidi tosha. Bali mikataba aliyodili nayo Mtume ilikuwa mikataba ya dhulma inaolalia upande mmoja, lakini vipi alisolve problem hizi? Na wewe angalia maisha ya Mtume katika hali hiyo. Ikiwa wewe ni babu na wajukuu, Mtume alikuwa na wajukuu, vipi aliishi babu na wajukuu zake? Ikiwa una mke, Mtume alioa, vipi aliishi na mke wake? Bali si mke tu, kama una wake zaidi ya mmoja, Mtume alikuwa nao vile vile. Muangalie alivyoishi na wake zake zaidi ya mmoja. Lakini pia kama una watoto, Mtume alikuwa na watoto. Kama hali yako ya dhiki, katika nyumba ya Mtume dhiki ilikuwepo, kulikuwa kunapita miezi mitatu hakujatelekwa kitu katika moto kwa ajili ya kula. Ukiwa tajiri una mali pia, Mtume ilifika wakati anampa huyu ngamia 100, anampa huyu ngamia 1000, anampa huyu mbuzi 300, anampa huyu, kwa utajiri aliokuwa nao. Utakwenda wapi katika maisha ya Mtume usimpate kwamba Mtume ni kigezo chako? Ndugu zangu, Sayyida Khadija ameolewa na Bwana Mtume akiwa na umri wa miaka 40, lakini alimzalia Bwana Mtume watoto 7. Alimzalia Bwana Mtume watoto 6, akiwa wa kwanza ni Qasim, mtoto wake wa kiume Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye bihi yukna. Ukisikia Mtume anaitwa Abul Qasim, baba yake Qasim, ni kwa mwanawe huyu mkubwa wa kiume ambaye anaitwa Qasim. Lakini pia alikuwa na mtoto wa kiume mwingine aliokuwa akiitwa Ibrahim, ambaye si kutoka kwa Bibi Khadija, ni kutoka kwa Mama Maria al-Qibtiyya. Lakini pia alikuwa na mtoto mwingine Abdullah ambaye alikuwa anatoka kwa Bibi Khadija. Kwa hiyo watoto watatu hawa wa kiume ni watoto wa Bwana Mtume, wawili wa Mama Khadija, mmoja wa Bibi Maria. Wengine waliobaki wote wa kike wanatoka kwa Bibi Khadija. Tumemzungumza Bibi Zainabul Kubra ambaye utasikia anaitwa katika historia Zainabu Mkuu, kwa sababu ukipita katika sira ya Bwana Mtume Zainab ni wengi, na hata katika sira ya Mtume katika nikaha zake na ndoa zake kuna wanawake wawili wake zake Mtume wakiitwa Zainab, mmoja akiitwa Zainabu bintu Khuzaima ambaye jina lake na laqab nickname yake akiitwa Ummul Masakin. Huyu ni Zainabu bintu Khuzaima, mke wa Mtume vile. Na pia kuna Zainab mwingine akiitwa Zainabu bintu Jahsh ambaye pia ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika maisha ya Mtume na masahaba zake na watu wake wa karibu, Zainab walikuwepo wengi. Katika watoto wengineo watakaokuja huko wa vizazi vya Mtume katika ukoo wa Saidina Ali, Zainab walikuwepo.
Ukisikia Zainabul Kubra, Zainabu huyu ndiye mtoto wa kwanza wa kike wa Bibi Khadija na Bwana Mtume Muhammad. Kisha anayefuata kwa taratibu kama walivyosema wanachuoni wa sira ni Bibi Ruqayya bintu Sayyidina Muhammad, ambaye kuna ikhtilafu ndogo kati ya muarrikhina na wanachuoni kati yake yeye na Ummu Kulthum, ni nani hasa aliyekuwa mkubwa? Je, baada ya Zainab ni Ummu Kulthum au ni Ruqayya? Wengi wao wamesema ni Ruqayya kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuozesha Uthman ibn Affan Ruqayya, kisha akafuata Ummu Kulthum. Na kawaida huwa watu huanza kumuozesha mkubwa alafu wakaja mdogo. Hiki ni kigezo walichopeana wanachuoni wa history kwamba Ruqayya alikuwa mkubwa kuliko Ummu Kulthum. Ala kulli hal, katika watoto wanne wa Bwana Mtume, wawili Ruqayya na Ummu Kulthum, watatu ambaye anamaliza wanne katika list ni Bibi Fatima ambaye ndo raihanatu Rasulillah, manukato mazuri, kipenzi chake Bwana Mtume. Inaambiwa kwamba Bibi Fatima alikuwa anafanana sana na Rasulullah katika akhlaq zake, hata katika tabia alizokuwa nazo, mwendo wake alikuwa ni shabiha. Na mpaka Bibi Aisha alikuwa sema idha kanat tamshi kanat la tukhti'u mishyataha mishyata Rasulillah, namna alivyokuwa ukimuona akitembea alikuwa hakosei, utafikiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Mtume alikuwa akimuona Fatima anakuja, alikuwa akisimama akimbusu katika kipaji chake cha uso. Katika mafunzo ya kuishi na watoto wako utayapata katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimbusu kichwani kwake. Wengi tuna watoto hapa, ni mara ngapi tunawabusu watoto wetu wa kike? Ni mara ngapi unawabusu? Mpaka miongoni mwetu watu tunaona haya kuwabusu watoto wetu. Sasa huyu mtu hambusu mtoto wake, atambusu mke wake kweli? Kila mmoja ana upendo wake, nafasi yake katika moyo wako. Mbusu mtoto wako wa kike ahisi mapenzi. Taban, kumbusu mtoto wa kike na kumbusu mke wako, busu zake sio sawa, ni tofauti taban. Zote zinaonyesha upendo na huruma na mawadda yaliyojaa katika moyo, ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wewe baba ukizaa watoto wa kike ni neema kwako, wapende kama alivyokuwa akimpenda Mtume kumpenda binti yake Fatima na wengine wote ambao tumewataja. Tukasema kwamba Abul As ibn Rabi, hiyo ndo kunia Abul As, jina lake akiitwa Laqitu ibn Rabi. Laqitu ibn Rabi ni mtoto wa Hala bintu Khuwailid, dada yake Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo walioana na Bibi Zainab, yani ibnai Khala, mtoto wa Halo kwa mtoto wa Halo. Namna hii ndivyo walivyounga udugu, na akhlaq za Abul As ibn Rabi zilikuwa za hali ya juu, ila tuliyoitaja ni kwamba alikuwa katika makafiri na ndio akapigana vita na mkwe wake katika vita vya Badr, na akaangukia kuwa mateka katika mateka waliokamatwa katika vita vya Badr. Hapa ndipo tulipofikia katika habari tuliyoizungumza wiki iliyopita, na ikatolewa tangazo kwamba hawa mateka waliokamatwa katika vita vya Badr wajigomboe kwa kiasi fulani cha mali. Alikuwa na elimu anaweza kuwafundisha Waislamu, alikuwa akikalifishwa awasomeshe watoto wa Kiislamu elimu aliokuwa nayo ipate kuwa nini kikomboleo chake katika hali hii. Wengi wakafanya hivyo, ikawa zinakuja passes au mabegi au vibahasha fulani vya mali kutoka kwa jamaa ya wale wanaotaka kuwakomboa mateka wao. Kifunguliwa hii ya nani fulani ibn fulani, Haya, mwacheni huru. Hii ya nani? Fulani bin fulani, mwacheni huru. Ilipokuja begi likafunguliwa, akaonekana Mtume, raqa laha, huruma imemjaa, macho yamebadilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anavuta CD na ukanda wa maisha yake yaliyopita kwa kitu kilichoangukia katika mikono yake. Nini ameona? Ameona kilada, kidani cha ahjar karima, katika mawe ya ghali, yani mkufu wa mawe ambayo yalikuwa yanatoka katika sehemu maalum, na hakuna cha ajabu katika mawe ya ghali alikuwa akiyamiliki Bibi Khadija, kwa sababu alikuwa ni business woman, alikuwa ni mfanyabiashara, na wanawake wafanyabiashara wakiwa na mali ni watu ambao mavazi yao, vitu vya ghali kwa wao si kitu chochote, kutokamana na biashara walikuwa wanamiliki. Historia inasema kanat dhatu sharafin wa jamalin wa malin. Bibi Khadija alikuwa mwema, alikuwa mzuri, alikuwa mwenye mali, alikuwa sharaf tabia, na wanaume walikuwa wanagonga mlango wake wote wanamtaka, kama ilivyokuwa dasturi, mwanamke akiwa na mali, basi moja katika kinachowafanya watu wanaume kumkimbilia si uzuri tu, ni mali yake, kwa sababu kwamba nikienda pale nitakula bure, nitatumia mali. Lakini lengo la Bibi Khadija kwa Bwana Mtume Muhammad lilikuwa lengo la kiujana dume uliokamilika na mwanamke aliyekamilika mpaka akaingia katika makundi ya watu wane ambao Mtume aliwatangaza kwamba ni wanawake wa peponi tena wakuu. Kamula minar rijali kathirun walam yakmulu minan nisai siwa arbaa. Akawataja waliokamilika katika wanawake, asema Khadija radhiyallahu anha bintu Khuwailid, Asiya bintu Muzahim, Maryam Ummul Masih, Sayyida Fatima bintu Muhammad. Wanawake wane hawa, Bibi Khadija, Bibi Asiya, Bibi Maryam na Bibi Fatima, wanawake wanne wa peponi wakuu, kutokamana na vitendo vizuri vya mwanamke huyu. Lakini wote waliokuwa wakitaka kumposa na kumuoa aliwatambua malengo yao kwamba hawa ni tulabu mali Khadija, ni wale wanaoitafuta mali ya Khadija. Lakini akamtafuta mtu ambaye yeye wala hajamtafuta Mtume Muhammad. Ukisoma sira utaambia hiya allati khatabatu, yeye Bi Khadija ndiye aliyetuma watu kwa ajili ya kwamba mimi nakutaka unioe. Ingekuwa labda Mtume ndo kenda, watu wengine wangesema waliokuwa na maradhi katika nyoyo zao, na yeye pia kafuata mali. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakwa yeye na Bibi Khadija, na Mtume alikuwa hana mali, ni mfanyakazi wa kawaida. Alichokipenda uaminifu. Maisara anamwambia hakuapa uongo, wala hakusema uongo katika biashara, wala hakumkebehi mtu, wala hakufanya ghish ya cheating katika biashara. Ni nani mwenye sifa kama hizi ambaye yeyote yule hamtaki? Akhlaq. Anasema mshairi mmoja, qillatul mali la walam takun aiban innama alaibu qillatul akhlaqi. Uchache wa mali haukuwa wala haitokuwa aibu kama mtu hana hela, lakini aibu kubwa ni mtu kuwa mchache wa tabia na akhlaq. Alimzalia watoto hawa, na kidani hiki alichokiona ndicho kilichomkumbusha historia yake na Bibi Khadija. Kauliza, kuna nini ya Rasulullah? Nasema hichi ni kidani cha Khadija, amekituma mtoto wangu Zainab kwa ajili ya kumkomboa mumewe Abul As. Sasa tutafanya nini? Mtume akasema, in raaitum an tutliqu laha sarahaha faf'alu, mkiona mnaweza mkamtoa mateka wa mtoto wangu wa kike mkamrudisha kwake, mkiona ni sahihi fanyeni.
Wa in raaitum an taruddu ilaiha malaha, na mkiona pia mumrudishie mali yake, ni juu yenu nyinyi. Hapa Mtume ni qaidul a'la. Unajua kuna baadhi ya mambo katika idara, mambo ya kiuongozi, kiongozi wa juu anaweza akaamka akasema wafungwa waliohukumiwa kunyongwa wote nimewasamehe siku ya leo, na hakuna mtu atafurukuta asema utawasameheje? Tusikie huyu katoka kwa msamaha wa rais, yule katoka kwa msamaha wa kiongozi. Mtume alikuwa na haki ya kusema msichukue chochote hapa, mtoeni. Lakini angalia kile ambacho unakiita demokrasia, lakini ya ukweli. Mtume anawaambia mimi silazimishi wala sitoi amri, nakupeni rai. In raaitum an tutliqu laha sarahaha wa taruddu ilaiha ma laha fafalu, nyinyi mtakavyoona. Lakini kidani hiki kimenipeleka mbali. Huyu ni Khadija, kilikuwa kikitulia katika kifua cha Bibi Khadija, na kijua kidani hiki. Zaffat biha ibnataha, usiku wa harusi ya mwanawe alimvisha kidani hiki kumpeleka kwa mumewe. Kimerudi kimeanguka katika mikono yangu, kimenikumbusha inni ruziktu hubbaha, mimi nimeruzukiwa mapenzi ya Khadija. Bali kuna wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa analetewa chakula na Bibi Khadija, Jibrili naye anamshukia Mtume, anamwambia ya Muhammad, hadhihi Khadijatu tahmilu ilayka ta'aman. Khadija anakuja amebeba chakula anakuletea. Faqra laha salam, mpe salamu min rabbiha, mwambie Mola wake anamsalimu, Mola wake anamsalimia Khadija. Subhanallah, watu wengi wakisikia jina limetajwa redioni, salamu zangu kwa mtu fulani anakaa kwa Mchina, leo nimesalimiwa. Na pengine umesalimiwa na wavuta bangi, pengine umesalimiwa na walevi, pengine umesalimiwa na watu wasiokuwa na hadhi. Tunamzungumzia Muumba, anatoa salamu, anampelekea Bibi Khadija. Khadija sio mtu wa kawaida, salamu zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril anamwambia sasa, si kwa Allah tu, faqra min rabbiha salam wa minni salam, mpe salamu kutoka kwa Mola wake, lakini pia mpe salamu Khadija kutoka kwangu. Khadija kasalimiwa na Allah, kasalimiwa na Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Na sio salamu tu kutoka kwa Allah na kwa Jibril, wabashirha bibaitin fil janna, mpe bishara Khadija kwamba amejengewa nyumba peponi. Baitun min qasab, nyumba ya lulu, la nasab wala sakhab, isiyokuwa na kelele wala kusipokuwa na kero. Ulama tarikh na shurahul hadith wanaozisherehesha hadithi wanasema, kwa nini Bibi Khadija kabashiriwa nyumba? Kabashiriwa nyumba kwa sababu kajenga nyumba yeye na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani. Waljazau min jinsi al-amal, na malipo ya Mwenyezi Mungu mara nyingi ni kwa jinsi ya matendo unayoyatenda. Amesema Mtume katika baadhi ya hadithi, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, atakayejenga kwa ajili ya Allah msikiti, Allah naye atamjengea mfano wake, atamjengea nyumba peponi. Bi Khadija kajenga nyumba kwa matendo pamoja na Bwana Mtume, nyumba min qasab, yeye kajenga nyumba ya tope, nyumba ya maisha, nyumba ya hali na mazingira ya ndoa, lakini sisi tunamlipa nyumba ya lulu almujawaf. Tena sifa ya nyumba hiyo, la sakhab wala nasab, haina kelele, haina kero, haina dhiki, haina majekejeke, kwa sababu nyumba alomjengea Mtume Bibi Khadija akamweka nyumba, ndo huyo mke mwenyewe alomjengea Bwana Mtume aloishi naye, Haikuwa na kero wala makelele wala dhiki. Mtume hakupata dhiki. Miaka 25 ni robo ya karne ya maisha. Mtume aliishi na Khadija radhiyallahu anha aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya. Maisha hayo sisi tunamlipa kwa kumjengea nyumba, tunamlipa kwa nyumba ya utulivu. Bibi Khadija akabashiriwa pepo, mwenyewe yuko hai. Na angalia, Bibi Khadija kafa kabla ya hijra. Ina maana miaka 13 ya bi'tha ya kutumilizwa mtume aliyoishi Maka, miaka 13 ile, ndani ya miaka 13 pale ndipo alipokufa Bibi Khadija. Mtume anahama kwenda zake Madina, Bibi Khadija kafa zamani, na ibada nyingi ikiwemo swala, zaka, hija, nguzo zote za Uislamu takriban zilifanywa mtume akiwa Madina. Wewe unaweza ukasema Bi Khadija hakuswali sala tano tunazozizungumza sisi na kuzifanya, wala hakuhiji hija, wala hakutoa zaka, wala hakufunga mwezi wa Ramadhani. Kaingia peponi kwa amali gani? Kuna vitendo ambavyo vilionyesha kuridhika Mwenyezi Mungu na vitendo hivyo vya Bibi Khadija, ikiwemo kujenga nyumba ya utulivu na mumewe na kuwa support kubwa kwa Mtume Muhammad. Hata pale Mtume alipokuwa anaingia nyumbani akiwa na hofu, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, Bi Khadija alikuwa stable, akimwambia wallahi usihuzunike, la yukhzika Allahu abadan, Allah hakutokufedhehesha wala hakudhalilishi. Hicho ulichokiona haiwezekani kwamba ni kitu kibaya kimekutokezea. Akamwambia innaka tasilu rahim, wewe kwanza unaunga koo, tukri dhaif, wewe unawakirimu wageni, tasilu arrahim, watu unawaunga waliogombana, taksibu almaadum, tuinu ala nawaibi zaman, unawasaidia wasiojiweza, na yule aliyo na tabu na shida unamuondosha shida zake. Mtu aina hii hadhalilishwi na Allah. Anamwambia Bibi Khadija kwa akili yake, amesoma wapi haya? Madrasa gani? Mafunzo gani? Mtume kila akifungua macho anamuona malaika ambaye hajawahi kumuona. Bi Khadija akamwambia njoo, kaa kwenye mapaja yangu. Mtume akakaa katika mapaja ya Mtume ya Bibi Khadija. Ukienda nyumbani leo mwambie mkeo akuweke mapajani kwake. Bibi Khadija anamuuliza Mtume, unamuona yani huyo mtu? Anasema ndiyo, ninamuona. Bibi Khadija akavua shungili alilokuwa akijistiri. Angalia, wala aya za hijabu hakuna, hazijashuka. Bibi Khadija alikuwa anajistiri, akavua, akatoa ushungi wake katika kichwa chake, akamuuliza, je, unamuona? Akasema kalla. Mtume sema simuoni. Bibi Khadija akamwambia sawa, njoo ukae paja langu la kulia. Akarudisha ushungi wake. Mtume anaulizwa unamuona? Anasema ndiyo, namuona. Bi Khadija akaondoa tena ushungi wake, akamuuliza unamuona? Anasema la, simuoni. Anasema basi sio shetani. Ingekuwa shetani angekaa tu akawa ananitizama baada ya kuvua ushungi wangu, lakini maadamu kaondoka akiona haya, huyo ni malaika kutoka kwa Allah. Niambieni, kasoma chuo kikuu gani mpaka akayajua haya Bibi Khadija? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulizana. Hii ni sapoti ambayo mke anampa mume. Wake zetu huwa wanatupa support gani tunapofikwa na majanga? Au ni kutukimbia? Nini anachompa sapoti mke mumewe wakati linapomfika la kumfika? Au yeye ndio wa mwanzo anayemtangazia mabaya? Au yeye ndio wa mwanzo anayewakoroga watu juu ya mumewe? Angalia namna gani msaada wa Bi Khadija kwa Mtume psychologically. Mtume akatulizana, akamwambia twende kwa Ibn Ammi anaitwa Waraka ibn Nufal, yeye ni mtaalamu sana, tukamwelezee hii habari. Bi Khadija anahangaika kwa ajili ya hali ya mumewe. Wanaenda kwa Waraka, wanamuulizia Waraka, anasema huyo ni Namus, ni malaika aliokuwa anashuka kwa Musa, na mimi naona mumeo atakuwa mmoja katika watu wanaoshukiwa na malaika hao na atakuwa mtume, lakini natamani sana sana na wakati akipata jambo hilo niwe hai nimnusuru, niwe pamoja naye, kwa sababu watu wake watamfukuza, watamtoa katika nchi yake. Mtume akauliza, watanifukuza? Akaambia naam, hakuna yeyote aliyekuja na jambo kama hili ambalo utakuja nalo wewe asipigwe vita, utapigwa vita. Haya ni mambo katika historia ya Mtume kabla mwenyewe hajafika katika kuamua na kutoa mguu wake Makka, alikuwa tayari hizi habari anazijua kutokamana na msaada wa Bibi Khadija, namna alivyokuwa akiishi naye. Mkiona kwamba mnaweza mkampa, mkamrudishia mateka wake, mkampa na mali yake, fanyeni, lakini hilo ni juu yenu. Wale wakasema naam, tutafanya hivyo ya Rasulullah. Wa nu'mata aini au na'mata aini, yani hili kama litakufurahisha na kukufanya macho yako yatulizane kwa raha, sisi hatuna budi kutekeleza, tutafanya tu, tunarudisha mali hizi kwa Bi Zainab na mumewe tunamwacha huru. Mtume akamwita Abul As mkwewe, wanasema wanachuoni wa sira, akamnong'oneza Abul As akaitikia. Walikuja kutupa habari baada ya hapo kwamba alichonong'oneza Mtume kumnong'oneza Abul As, akamwambia taruddu ilaina Zainaba, umrudishe kwetu Zainab. Kwa kuitikia kwake sema afal, nitafanya hivyo. Akachukua ahadi Abul As kwamba atamrudisha Zainab katika mikono ya Mtume. Akaondoka zake akarudi Makka. Ukumbuke hapa ni baada ya vita vya Badr. Kufika tu anamwambia Zainab, mke wangu, jiandae. Nijiandae, tunasafiri wapi? Akamwambia sio tunasafiri, wewe unarudi kwa baba yako, nimetoa ahadi kwamba utarudi. Kwa hiyo yupo Zaid ibn Haritha ametumwa, wako sehemu fulani wanakusubiri, toka na ndugu yangu. Alikuwa na ndugu yake akiitwa Amru ibn Rabi, katika riwaya Kinana ibn Rabi. Huyu atatoka nawe mpaka sehemu fulani, hapo utakutana na Zaid ibn Haritha, utarudi kwa baba yako, na nimetoa agizo, amri, na nimekubali kwamba urudi. Bado hapo hajasilimu. Bibi Zainab akaondoka Makka kwenda zake wapi? Madina. Hapa katikati kuna mambo yaliyotokezea, lakini si wakati wake kuyazungumza, tutayazungumza katika wakati utakaofaa. Wakati anarudi Bibi Zainab kwa Mtume, yakapita masiku na miaka. Abul As akaenda zake Syria. Tulisema alikuwa ni businessman aliyefaulu na walikuwa wakimwamini Makuraishi, wampa mali zao na pesa zao, kafanya biashara utatuletea na faida. Akaenda Syria kwa biashara. Msafara alokwenda nao uliokuwa na zaidi ya ngamia 100 ukaanguka katika mateka vile vile ya Zaid ibn Haritha katika saria aliyotumwa na Bwana Mtume Muhammad, na wakakamatwa wote waliokuwa katika msafara huu. Lakini Abul As akaponyoka, akachomoka katika waliokamatwa katika usiku ule, akakimbia. Wapi sasa anakimbilia? Wanasema alitafuta nyumba alipo Zainab binti wa Mtume, akaenda akamuomba kwamba naomba unipe ulinzi, mali zangu zimekamatwa na sio zangu, ni mali za Makuraishi, mwenyewe ninatafutwa, naomba unipe ulinzi. Katika wakati huo ulikuwa mtu akiomba ulinzi ukimpa, hata kama kafiri, ukimpa ulinzi unaheshimika ule ulinzi, wanaita jiwar. Basi Abul As anamwambia Zainab, nipe ulinzi. Wakati huo usiku, Bwana Mtume sala sallam, kumekucha, anajiandaa kuswali salatul fajri, istaqimu istawu. Anaanza kuingia katika sala, anasikia sauti nyuma katika safu za wanawake, anasema ana Zainabu bintu Muhammad, jina langu naitwa Zainab binti Muhammad, laqad ajartu Abal As ibn Rabi, nimempa ulinzi Abul As ibn Rabi, natangaza. Akatangaza msikitini, sala ikasaliwa. Baada ya sala Mtume akasimama akauliza, hal sami'tum ma sami'tuhu, Jamani, mmesikia nilichokisikia mimi? Wakamwambia ndiyo, tumesikia. Ana Zainabu bintu Muhammad laqad ajartu Abal As ibn Arrabi, nimesikia. Kila mmoja anasema nimesikia, nimesikia. Anasema basi hadha amrun ma araftuhu, hili ni jambo ambalo sikulijua mwanzo wake, sikulitambua, lakini sisi Waislamu tuna haki ya kuwapa ulinzi wale watakuwa duni yetu, basi mpeni ulinzi. Mtume akaondoka akamfuata binti yake, akamwambia tunajua kwamba ni baba watoto wako, akrimi mathwa, mkirimu, pokee vizuri, waalami annahu la yahillu laki, lakini tambua kwamba yeye si halali kwako, fala yaqrabannak, asikukaribie kama mke na mume walivyo, asikukaribie. Innaki la tahillina la, wewe si halali kwako. Hapo sasa si halali kwa kafir kumuoa au kuwa na relationship na Muislamu, la tahillina la. Akamwambia ndiyo baba. Baada ya muda hapo watu wakaona huyu ndo yule mkwe wa Mtume tuliyomkamata katika siku zile. Wakamfuata wakamwambia, bwana, mali zako zote tunazo, ngamia 100, na tunajua sio zako, na kwa sababu wewe umepata ijara, umepata ujiwar au ulinzi kutoka kwa binti wa Mtume, sisi tuko tayari tutakupa mali zako, lakini silimu. Walikwambia, wallahi nyinyi ni watu wabaya mnaotaka nianze Uislamu wangu kwa tuhuma. Watu wa huko wakisikia mimi nimesilimu watafikiria kwamba nimesilimu nipate kula mali zao na kuziiba mali zao. Hizi mali zao zote zitapotea baadaye, kisingizio kwamba mimi nimesilimu. Mimi sisilimu. Wale wakasema mpeni mali zake. Akapewa mali zake, akaondoka Madina akarudi Maka. Kufika akawaita watu wa Maka wenye mali zao, fulani bin fulani mali yako, fulani bin fulani mali yako, fulani bin fulani mali yako. Je, kuna mtu anadai? Asema hakuna anayekudai. Kuna mtu na haki yake kwake? Hakuna. Basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mimi naslimu jamani, kwa herini. Akaondoka tena Makka, akarudi tena Madina, akautangaza Uislamu wake, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia mke wake Zainabu bintu Muhammad. Akasema ningeslimu pale waliponiambia wale, Uislamu wangu ungekuwa unazungumzwa katika historia kwa dosari, ndio kwa sababu ya vijihela vile na mali zile na nini, lakini mmeniachia, nimeenda nimerudi. Laqad aslamtu ibtighaa mardatillah, Uislamu wangu uko safi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abul As na Bibi Zainab hakukaa. Baada ya muda hapo, Bibi Zainab alifariki baada ya takriban mwaka au miaka miwili, wakati wa kurudishwa katika ndoa yake tena, na alizaa naye watoto wawili, mmoja akiitwa Umama bintu Abil As. Na Umama, ndugu zangu, kihistoria Umama alikuja kuwa mke wa Saidina Ali ibn Abi Talib. Huyu Umama tuliyemzungumza ambaye alikuwa kibebwa na Bwana Mtume, na utashangaa kwa sababu Saidina Ali mkewe alikuwa Fatima, sio Fatima binti Muhammad. Kwa hiyo Fatima na Umama wanahitaji ni mtu na halo yake, kwa sababu Umama mama yake ni Zainab bintu Muhammad. Kwa hiyo Fatima binti Muhammad atakuwa halo yake. Vipi anakufa halo alafu anakuja kuolewa? Inajuzu. Kama vile dada wawili inajuzu kuwaoa, lakini sio wote kwa pamoja. Huwezi ukamkusanya mtu na halo yake au shangazi yake katika ndoa ukawakusanya wote, wala huwezi ukawachanganya wote dada wawili katika ndoa. Na ndio maana katika historia hii kuna mafunzo mengi mpaka katika mambo ya ndoa. Umama bintu Abil As alikuja kuwa mke wa Ali ibn Abi Talib baada ya kufa, lakini halo yake Bibi Fatima bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Uthman ibn Affan alioa binti wawili wa Mtume, lakini baada ya kufa mmoja baada ya mwingine. Qur'an inasema wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, haifai kuwakusanya dada wawili wa kike katika ndoa moja isipokuwa kwa yale yaliyopita kabla. Lakini katika Uislamu huwezi ukawakusanya wote.
Lakini unaweza ukaoa mmoja ukimtaliki mwingine. Unaweza ukaoa baada ya kumalizika eda au baada ya kifo cha mwingine. Uthman ibn Affan kawaoa hawa wawili baada ya Utba na Utaiba, watoto wa Abu Lahab, kuwaacha watoto wa Mtume, kwa sababu iliposhuka sura Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, Abu Lahab aliwaambia watoto wake, rasi wa rasukuma haramun in lam tutliqa ibnatay Muhammad, mimi kichwa changu na cha kwenu ni haramu, havitoonana tena wala kugusana kama hamtowaacha watoto wa Muhammad. Wakawaacha, lakini ilikuwa ni kama posa na bado dukhul, wakawarudisha. Ruqayya na Ummu Kulthum walikuwa wameolewa na Utba na Utaiba, lakini si kuwarudisha tu, Utaiba alikuja akamtusi Mtume mbele yake baada ya kumrudishia binti yake. Unamwambia baba yangu na mama yangu sayasla naran dhata lahabin wa imraatuhu hamalat alhatab laqad kafartu bin najmi idha hawa laqad kafartu, nimemkufuru huyo Mola wako na hayo aliyoyateremsha na hiyo nyota na vitu. Akatema na makohoo akamtemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasemaje? Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, ya Rabbi, mtumie kijana huyu mmoja katika wanyama wako wakali, atadili naye huyo mbwa miongoni mwa mbwa wako, atumiwe huyu kijana Utaiba. Akaenda akamhadithia babake, nimeenda nimemrudisha mtoto wake, nimemtukana, nimemtemea na makohozi. Abu Lahab akamwambia alisema nini baada? Eti kasema Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik. Abu Lahab asema toba, utaliwa tu na mnyama wewe. Kasema hivyo, wallahi maneno yake hayaanguki na dua zake huyu ni za kweli. Mfanye nini mimi nikulinde? Yaani walikuwa wanajua kwamba Muhammad ni mtume, lakini kibri na inad. Kuna siku walitoka wakaenda zao Syria, wakafikia pahala usiku umeingia, wasema tuwekeni kambi hapa jamani, tutaendelea na safari kesho. Ndani ya huu msafara alikuwepo Abu Lahab, alikuwepo na Utaiba huyu mtoto. Abu Lahab akakumbuka ile dua ya Mtume, akasema tukaeni hapa jamani, tusiendelee na safari usiku, itakuwa hatari. Wakati wanalala, kaja mmoja katika wakazi wa pale kijijini, akamwambia jamani, mko hapa nyinyi? Anasema hapa kuna simba kweli kweli, tara al-usudu kama tara al-an'am, wanavyokwenda na kutembea kama ng'ombe na mbuzi katika mji huu, ardhi hii wanyama wakali, msikae hapa, ondokeni. Abu Lahab akasema na usiku tutaenda wapi? Watatutafuna tu. Akakaa na makabila ya Quraish waliokuwa nao, akasema jamani, mimi mnanijua, nasaba yangu mnaijua, na kuombeni jambo, usiku wa leo tutalala hapa, lakini kuna dua naogopa itamtokezea mwanangu Muhammad alimlani huyu. Kwa hiyo usiku leo tunalala, wekeni mizigo yenu sehemu moja, alafu juu ya mizigo yenu mwekeni mwanangu Utaiba alale, alafu nyinyi laleni pembezoni mwake kama mmemzunguka. Basi kama hata kuna simba na kuja kutaka kula, basi ale mmoja katika yenu nyinyi, lakini si mle Utaiba. Wale wakasema tunakubali, wakaeka mizigo yao na kago zao pale, wakamlaza juu yake ya Utaiba, wao wakatandika pembeni wakalala. Usiku wanasikia sauti ya simba, simba anaunguruma, simba amekuja mpaka walipo wao, wamelala. Simba akapekua kana kwamba ana akili, anachukua huyu anamweka kando, anachukua huyu anamweka kando, anachukua huyu. Akamwona mmoja kalala juu, akasema huyu unaonesha damu yake ndo tamu, ndo maana wamemweka pale juu. Kamfuata pale pale, kampiga kono lake, kakichana kichwa chake, kammaliza. Abu Lahab anasema wallahi, nilijua itamsibu tu dua ya Muhammad. Wakaondoka zao, wakarudi zao, Utaiba kafa. Lakini Utba inasemekana alisilimu wakati wa Fathi Makka, yeye kajiokolea, katoka katika dini hiyo, kasilimu Utba, lakini Utaiba kamaliza. Ndugu zangu, hawa watoto wa kike hawa, Ruqayya aliolewa na Sayyidina Uthman, na yeye ndiyo aliyekuja mpaka Ethiopia. Mmoja katika watoto wa Mtume alikuja Habasha, aligusa mji huu wa Afrika, alikuwa ni Bibi Ruqayya. Bali kule ndiko alikomzaa mtoto anaitwa Abdullah. Sayyidina Uthman alikuwa na mtoto akiitwa Abdullah ibn Uthman, na ndio maana Saidina Uthman anaitwa Abu Abdillah. Kamzaa huyu mtoto Ethiopia, na baada ya hapo wakaondoka wakarudi zao naye Madina, akaugua. Wanasema alipofika umri wa miaka 6 alidonolewa na jogoo, kisha akawa mwekundu, mwili ukavimba, akafariki huyu mtoto akiwa na umri wa miaka 6. Kwa hiyo hakukua mtoto huyu wa Ruqayya, alikufa kabla ya kuwa mkubwa. Uthman ibn Affan aliondokewa na Bibi Ruqayya, na Bibi Ruqayya alikufa kabla ya huyu mwanawe katika mwaka wa pili Hijiria, wakati watu wanarudi katika vita vya Badri. Na ndio maana Uthman hakushuhudia vita vya Badri kwa sababu alipata ruhusa ya kumuuguza mwanawe. Watu wanarudi kwa ushindi wa vita vya Badri, lakini wanapata habari kwamba Ruqayya bintu Muhammad kafariki, akazikwa pale. Baada ya kuzikwa, Mtume akamkuta Uthman amehuzunika, akamuuliza, mali araka mahmuman? Akasema, ya Rasulullah, kwa nini nisiwe na ghamu wala huzuni? Binti ya Mtume nilokuwa nimemoa amefariki, ile nasaba yangu na ukwe wangu kati yangu na kwako umekatika, kwa hiyo nyumba yangu imeingia huzuni sana. Akamwambia Uthman, usijali, Jibril huyu hapa amekuja ananiambia, ya Muhammad zawij Uthmana Umma Kalsumin. Muhammad, muozeshe Uthman Ummu Kulthum, muozeshe kama ulivyomwozesha Ruqayya, kwa mahari kama ya Ruqayya na ishra kama ya ishra yake. Ruqayya ni mke wako amekufa, sasa Ummu Kulthum akamwoa. Sasa ndio maana nimekuambia binti wawili wote wa Mtume, lakini ameweza kuoa mtu mmoja, lakini sio kwa kuwachanganya wote wawili baada ya kufa mwingine. Kwa hiyo baada ya kufa mkubwa ambaye alimzalia mtoto, akamwoa mdogo wake. Ummu Kulthum alikufa katika mwaka 9 Hijria, hakuzaa mtoto. Mtume hakupata watoto kutoka kwa watoto hawa, wajukuu kutoka kwa watoto hawa, isipokuwa kwa Fatima. Wale wengine hawakukua. Wa Zainab walikuwa wakazalia, lakini hawakuzaa na wao. Umama kaolewa, lakini na wao watoto hawakuendeleza. Lakini kizazi cha Mtume kiliendelezwa na Bibi Fatima, na hii ni katika mambo ya Mtume kwa watoto wa kike wake, kizazi chao kinaendelea. Hasan na Husain na Muhsin au Muhassin waliozaliwa na Bibi Fatima, wawili hawa waliendelea kukua. Huyu mmoja alifariki akiwa mdogo, na Hasan na Husaini ndio ukaona leo kuna watu wanaitwa masharifu kutokamana na vizazi hivi. Na pia katika Bani Hashim, waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, pia masharifu wanatokana na hawa watu, yaani katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni historia fupi ya watoto wa Mtume, lakini kuna mengi ambayo hatuwezi kuyaeleza katika dakika chache za khutbatul Jumaa. Mwenyezi Mungu anasema, wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha fastaghfiruhu yaghfir. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli, khususan minhum dhawi al-asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil